Tunatoa mwito kwa vijana wale ambao ni wadogo lakini wamefikia umri wa kuoa ama kuolewa, ya kusema ya kwamba msiogope kufanya ndoa kanisani, kwa sababu kuna tofauti kubwa kuenda kimila na kukosa hata kubarikiwa kanisani ama kwa pasta ama kwa kanisa. Mnaenda mnapotea, mnakaa and you cohabit, ama mnakaa bila kufanya chochote, hamuendi kwa wazazi, hamuendi kwa makanisa, kwa kanisa, ili jambo ambalo linatokea baadaye, mnapokosana kidogo tu, mnakosana na hiyo ndoa inaharibika na inafunjika. Hiyo si mapenzi ya Mungu.
The reason I mobilize and encourage people to have mass wedding, it's because the couples share the cost. And you also realize that the church supports the event. And that is why we really encourage the church, and especially even young people, to participate in this.
Wale wako nyuma yangu na watoto wako nyuma yangu, na wauliza kama wanaweza kufuata hii mtudo yetu, waendelee na kuoana kwa kanisa, wawachane ile kuoana ya usiku. Na furaha mingi sana kwa kuwa na bibi yangu kwa miaka 50, nimekaa na hiyo bibi kwa mwaka 52, 52 years.
Mimi niko na furaha kwa kuona hii harusi tulikuwa tunangojea siku nyingi, alafu tukaiona hii siku ya leo. Kwangu ni kusema Mungu ametubariki.